Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Enowiz Media. Ilivyo kawaida leo hii tunapewa taarifa ya kwamba Yemeni imeshasema vikosi vyake vyenye silaha vimelenga meli ya mafuta ya Uingereza kwa makombora ya cruise na ballistic wakati wa mfululizo wa operation katika Bahari Nyekundu. Ilikuwa ni siku ya Jumanne. Vikosi vya jeshi vya nchi iliyo hiyo vilisema katika taarifa kwamba meli ya mafuta Cordelia Moon iliharibiwa vibaya baada ya kushambuliwa na makombora 8 ya ballistic na cruise drone na boti isiyo na rubani. Shirika la wanamaji la Uingereza pia lilithibitisha shambulio la meli hiyo ya mafuta likisema kuwa iligongwa na ndege isiyo na rubani ya baharini na kutoboa tanki la balasti. Meli nyingine Malospos ambayo imesajiliwa na kusafiri nchi ya bendera ya Malta ilipigwa katika operation tofauti katika Bahari ya Hindi kwa kombora la kusafiri, Yemeni ilisema. Operesheni ya tatu ilisema ililenga meli hiyo hiyo tena kwa kukiuka uamuzi wa kupiga marufuku kuingia katika bahari za Palestina inayokaliwa. Meli ilipigwa na droni na kusababisha kugonga moja kwa moja. Yemeni imesema vikosi vyake vya kijeshi vitaendelea kufanya operesheni za kijeshi na kuweka kizuizi cha bahari kwa adui wa Israel. Operesheni hizi hazitakoma hadi uvamizi wa Gaza ukome, mzingiro uondolewe na uamuzi wa Lebanon ukomeshwe. Mapema siku ya Jumanne, Yemen ilifanya operation mbili dhidi ya nyadhifa za kistratejia katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Yemeni ilisema vitengo vyake vya anga vililenga shabaha muhimu karibu na Tel Aviv kwa kutumia ndege isiyo na rubani ya Yava kamikaze ya nyumbani na ya masafa marefu.